Uhali gani Tanzania, karibu Yegowasu TV, sauti ya jamii, katika mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, iwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa, bila kusahau habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, Jipodekawa John. Kivulini ni shirika lisilo la kiserikali lenye makao makuu yake katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Shirika hili limejikita katika kujenga uwezo wa taasisi za serikali, jamii na wadau wa maendeleo ikiwemo serikali za mitaa, jeshi la polisi, kamati za ulinzi wa mama na mtoto, idara ya afya na vikundi vya kijamii, ili kuchangia kikamilifu katika utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ni sehemu muhimu ya jitihada za serikali kuondoa umaskini na kuwaletea wananchi kimaendeleo. Uongozi wa shirika la Kivuli ulikutana na serikali ya mkoa katika kikao cha kujadili mambo mbalimbali ikiwemo miradi ambayo itaenda kutekelezwa na shirika hili la Kivuli kwa mwaka huu wa 2025 hadi 2028. Awali akifungua kikao hicho, katibu tawala wa mkoa wa Mara alikuwa na haya ya kusema.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi niwakaribishe kama nilivyosema, na mimi pamoja na kwamba mpo ndani ya mkoa wetu, lazima niwakaribishe kwa sababu mimi ndiye mwenyeji wenu, si ndio? Karibuni sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anafahamu kwamba mpo. Nilimwambia ruhusa pale, nikamwambia naenda kuonana ndugu zetu wa Kivulini pamoja na wadau wote, lakini akasema, akanipa ruhusa kwamba nije ili tuweze kuongea. Leo mimi jukumu langu hapa kubwa ni kuja kufungua kwa maana ya hiki kikao kazi. Hiki kikao kazi ambacho kitakuwa kimetusaidia namna ambavyo sasa tunaweza tukaanza vizuri na wenzetu wa Kivulini. Niseme ya kwamba sasa Kivulini wanarudi kwetu kwa maana ya mkoa wetu wa Mara katika halmashauri hizi chache ambazo wamezichagua kwa sasa, lakini lengo tunataka sasa kuona ambavyo tunaweza tukamkomboa mwanamama, si mwanamke pamoja na watoto, si ndio? Sasa katika hili nimewaeleza na mimi tangu asubuhi ya kwamba tunapofikiria namna ya kumkomboa mwanamke pamoja na mtoto, maana yake lazima tuangalie zile changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili mwanamama pamoja na mtoto. Mkoa wetu umekuwa na historia huko, kwa maana kwamba mambo mengine yanakuta yalikuwepo ya zamani. Sasa hivi tunasema kabisa watu wamekwisha elimika, kwa maana hata kama kunakuwa na ukatili wa kijinsia sio kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, si ndio? Jamii zimeelimika, lakini pia hawa ndugu zetu tunaofanya nao shughuli mbalimbali wamekuwa wakisaidia katika swala zima la kutujengea uwezo na kutuelimisha jamii zetu ili tuendelee kuwathamini wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo kubwa ni hilo kwamba leo tumekuja hapa tumekutana, itakuwa ni hatua nzuri ya wao kwa maana kuweza kutambulisha mradi wao, na mradi huu unatambulishwa kwa wadau ambao ninyi wote ambao tumekusanyika hapa leo, sisi ni wadau muhimu katika kufanikisha huu mradi ambao sasa unataka kuanza rasmi ndani ya mkoa wetu. Moja la ziada ni kwamba kila mmoja, kwa sababu kila mmoja hapa atakuwa ni balozi mzuri katika mradi huu, tuweze kujitoa katika kufanikisha huu mradi. Na zaidi tunasema kwamba mradi unalenga kumkomboa mwanamara katika maana ile, lakini Mtanzania yoyote anayekuwa ndani ya jamii yetu. Tutakapojitoa na kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa kushirikiana vizuri na wenzetu wa Kivulini, ndio tutakapofika sehemu tutakuwa tumekidhi na kutimiza yale malengo mahususi ambayo yamelengwa katika huu mradi. Na zaidi sisi tunasema ya kwamba peke yetu sisi kwa maana serikali hatuwezi tukajigamba kwamba sisi ni tuna nguvu za kutosha sana za kuweza kuendesha kila mradi, lakini pale unapokuwa umempata pengine mdau katika maana hii anayeweza kutusaidia katika jitihada hizi za serikali, sisi kwa maana ya wadau, lakini zaidi kwa sisi ambao ni watumishi wa umma, tunatakiwa kumshika huyu bwana bega kwa bega ili kusudi tuweze kwenda naye na hatimaye yale ambayo tunayapata ni kwa ajili ya kusaidia jamii zetu. Sasa leo tunafungua ukurasa mpya, lakini zaidi alikuwa ameniambia ya kwamba wanalenga na wao kwa maana ya kushirikiana vizuri na mfadhili wetu, ambapo watatujengea uwezo ambao tunaita mara nyingi capacity building.
Jengea uwezo kwa maana sisi wataalamu, lakini pia tutaenda mpaka kufikia kwenye jamii ambayo tunakuwa tumeilenga, kwa sababu sisi hapa kama wataalamu, kama ni kujengeana uwezo, tumeshajengeana uwezo sana. Sijui kama hapo kuna mtu ambaye hajawahi kujengewa uwezo, si ndio? Uwezo tumejengewa sana, kwanza kuanzia shuleni huku madarasani, mavyuoni, mpaka hapa tulipofika kazini. Lazima tujitoe zaidi, kwa sababu sisi ndio tunaotegemewa na jamii.
Akitoa taarifa za miradi mbalimbali itakwenda kutekelezwa na shirika la Kivuli, mwezeshaji toka shirika la Kivuli alikuwa na haya ya kusema.
Lakini lengo ni kuona sasa jamii inayoheshimu na kulinda pamoja na kuthamini haki za hawa wanawake na watoto. Na dhamira yetu kubwa ni hiyo ya kuzuia ukatili usitokee kwenye prevention. Huwa tusubiri madhara, kutibu madhara. Tunatamani kama inawezekana kuzuia iwezekane, na lengo kubwa ni kupunguza kiwango cha ukubalikaji ambao kwenye tafiti nyingi zinaonyesha ukubalikaji wa vitendo ndio vinavyosababisha masuala ya ukatili yaweze kuendelea. Na eneo tunalofanya kazi ni mkoa wa Mara, nitaeleza huko mbele, Mwanza, Shinyanga, Kigoma pamoja na Dodoma, ingawa saa hizi kuna uwezekano wa kuongeza na mkoa wa Geita. Kwa majina naitwa Matias Shimu, ni meneja ufuatiliaji na tathmini kutoka taasisi ya Kivulini ambayo ipo Mwanza, inayojihusisha na masuala ya haki za wanawake na watoto. Siku ya leo tumekuwa hapa katika mkoa wa Mara kwa ajili ya kutambulisha mradi wetu mpya, mradi ambao unaitwa Effect Plus tunaoenda kutekeleza katika halmashauri tano za mkoa huu wa Mara ambazo ni Bunda, halmashauri ya wilaya ya Bunda, halmashauri ya Bunda mji, tuna Tarime mji, tuna Tarime vijijini pamoja na Butiama, ambazo kwa pamoja katika hizi halmashauri tunaenda kutekeleza huu mradi wetu unaohusisha wababa au wababa katika familia kwenye masuala ya lishe, maendeleo ya mtoto, lakini pia na masuala ya ukatili kwa wenza na watoto. Kwa leo tumekuwa na fursa ya kuwa na wadau mbalimbali ambao tumewaalika kwa ajili ya kuja kutambulisha mradi wetu, na tushukuru Mungu kwamba wameupokea vizuri, serikali ya mkoa Mara pamoja na hizi serikali za ngazi za halmashauri ambao wameshiriki siku ya leo wamepokea vizuri, na imani yetu ni kwamba sasa tunaenda kuanza kufanya kazi kubwa ya kujengea uwezo jamii zetu hizi kwa ajili ya kupinga masuala hayo ya ukatili kwa wenza, ukatili kwa watoto, lakini pia na kuboresha lishe katika ngazi ya familia ili tupate watoto ambao wana afya njema, lakini waweze kuja kuwa wanajamii ambao ni wazuri katika kushughulikia masuala hata ya maendeleo katika jamii zetu.
Asante. Kwa majina naitwa Sabina Jailos Mkisi. Mimi nafanya kazi na shirika la Global Communities ambalo kwa kushirikiana na Kivulini, NEMC pamoja na serikali ya Tanzania tunakuja kuimplement mradi unaoitwa Effects Plus.
Huu wa Effect Plus unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miaka mitatu 2025 hadi 2028 katika halmashauri tano za mkoa wa Mara ambazo ni Bunda vijijini, Bunda mjini, Tarime vijijini, Tarime mjini na Butiama. Lengo kuu ni kuongeza ushiriki wa wanaume katika masuala ya lishe, malezi na maendeleo ya watoto sambamba na kuzuia ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Hakikisha unatembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share na mwisho kabisa usiache kusubscribe. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, yupo Dakawa John.